Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao siku ya leo utakwenda kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex uliopo Kinondoni jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania kutokea Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu ni mchezo maalum wa kirafiki ambapo ikumbuke Simba wanajiandaa na mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli kutoka katika nchi ya Libya. Kwa hiyo Simba tunashuhudia wametoka kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani na kuweza kutoa sare ya bao 1-1. Sasa Simba wanakwenda kucheza mechi yao ya mwisho ya kirafiki dhidi ya JKT Tanzania ili kuweza kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahli Tripoli, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba na JKT Tanzania wamekutana mara 9. Katika mara 9 ambazo Simba na JKT Tanzania wamekutana, basi mnyama Simba ameshinda mara 8, JKT Tanzania amemfunga Simba mara 1. Hakujawahi kutokea sare kati ya kikosi cha Simba dhidi ya JKT Tanzania. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona msimu uliomalizika Simba na JKT Tanzania walikutana mara 2. Mechi ya kwanza Simba walicheza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale jijini Dar es Salaam na kuweza kushinda bao 1-0, huku mchezo uliofuatia Simba waliweza kuifunga JKT Tanzania mabao 2-0. Kwa hiyo siku ya leo Simba wanakwenda kucheza mechi nyingine dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao kocha anaofahamika kwa jina Fadlu Davids atakwenda kuangalia kikosi chake, je, kipo tayari kwenda kupambana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo watakwenda kupata ushindi dhidi ya JKT Tanzania, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe unaiombea klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya JKT Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids ameweza kulitangaza jeshi lake la kwanza ambao anatarajia kushuka dimbani kwenda kupepetua na JKT Tanzania siku ya leo majira ya saa 10 jioni. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Aishi Manula. Fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji Kelvin Kijil. Fullback namba 3 Valentine Noma, huku center back namba 4 ni Chamou Karaboue ama Inspector. Center back namba 5 atakwenda kusimama mchezaji Che Malone Fondoh. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Augustine Okejepha. Winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Ladack Chasambi, huku kiungo namba 8 atakwenda kusimama Deborah Fernandez Mavambo ama Debora Fernandes Mavambo. Eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kusimama Leonel Christian Atebe. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Awesu Ali Awesu. Eneo la winga namba 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Steve Joshua Mutale Budo. Kwa hiyo hiko ndicho kikosi cha kwanza cha mnyama Simba ambacho kinakwenda kupepetuana na kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. Kwa upande wa wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana ni golikipa Musa Kamara ambaye yuko katika timu ya taifa ya Guinea, bila kumsahau Steve Mukwala ambaye yupo katika taifa la Guinea, bila kusahau nyota mwingine ambaye Simba atakwenda kumkosa siku ya leo ni Edwin Balua, Mohamed Hussein Tshabalala na Ali Salim Katoro, ambapo wachezaji hawa wapo katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Lakini bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred, naye pia atakukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Lakini the rest waliobakia wote wapo tayari kuipambania Simba katika mchezo huu wa kirafiki siku ya leo dhidi ya JKT Tanzania. Tuambie neno la comment kuelekea katika mchezo huu kwa kikosi ambacho Simba ameweza kuanza nacho. Je, kwa upande wako unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.